Simba ni ubora, Yanga ni timu bora.
Mm. Mm.
Kwanza nilikuwa nasikitika sana watu wanataka kufanya tabia ya mazoea kwamba timu dhaifu kuna wakati yenye migogoro inaweza ikafanya vizuri.
Mm.
Hii si kweli, na kwamba hii ndio tumezilisha kwamba Yanga ni bora kiasi gani mpaka sasa.
Ndio.
Kilichofanyika leo uwanjani, Yanga wameweza kumudu mchezo na wamecheza kwa nidhamu. Simba mmeona kuna wakati walikuwa wanajilinda, kuna wakati na wanatoka, lakini wamefanya makosa, tumewawini.
Lakini leo kama vile mmetingwa.
Hatujatingwa chochote, ndio mchezo tuliocheza, tunataka kucheza na wachezaji wetu. Umeona wamewaumiza mapema sana, mapema sana, dakika za mwanzo wamemuumiza Lomalisa, lakini bado sisi Yanga tuna timu kubwa, tumecheza vizuri na tumeshinda mchezo.
Hiki ambacho kinaendelea sasa hivi klabu ya Simba na nyinyi mliweza kupitia, neno lako moja kwa wana Simba.
Kinachoendelea sasa hivi kwa Simba, mimi
Mm.
nawashauri waache jazba, waache miemko, wakae chini, watengeneze timu.
Mm.
Simba hawana washambuliaji, washambuliaji wote washachoka, mabeki wamechoka.
Mm.
Mimi nataka nikwambie, Shomari Kapombe nimemlea mimi natoka Morogoro na sasa hizi narudi Morogoro. Shomari Kapombe nimemlea mimi akiwa mdogo, namjua toka anacheza mpira Mafiga mpaka sasa, na sasa hivi ameshachoka, hawezi kucheza tena, apumzike.
Mm.
Na ninajua na yeye ataniona, ananisikia, anafahamu. Sasa hivi ameshachoka, apumzike. Leo umeona hawajamchezesha, na kila siku namwambia namba yake ninayo, huwa namwambia sasa hivi mpira staff kwa heshima, usije ukaachishwa mpira wakati uwezo umeshapungua.
Yeah. Unaamini kwamba Shomari Kapombe kiwango chake kimeshuka ama ni kwamba hana kiwango cha kuchezea Simba?
Kiwango kimeshuka na umri umeenda, ni mzito sasa hivi hawezi kucheza tena.
Mm.
Mzee wangu namzungumziaje labda Joseph Guede kwa kiwango alichoonyesha leo?
Joseph Guede ni mchezaji mzuri, mmemuona mpaka sasa hivi kishatumbukiza mipira ya kutosha kwenye ligi ya NBC. Guede mchezaji mzuri, anahitaji muda na bado atafanya vitu vikubwa sana.
Unafikiri ubingwa sasa tunaweza tukasema ni dhahiri shairi?
Yanga ni bingwa mpaka sasa hivi ninachokwambia, Yanga ni bingwa.
Eh?
Pointi 9 kutupoka sisi sio rahisi,
Mpira mzee wangu lolote linaweza katokea.
hakuna.
Mm.
Yanga ni bingwa. Leo ndio ilikuwa mechi yetu muhimu na ndio mechi ya mwisho.
Mm.
Hii mechi sisi ndio imetupa ushindi na kutuonyesha njia ya ubingwa.
Mzee wangu, vita ya ufungaji bora Aziz Ki na Fei Toto mpaka sasa unaionaje?
Toto hawezi.
Eh?
Aziz Ki umeona katupia leo. Ana bao la 14 kama sikosei.
15.
14,
15.
15.
15, 15. Hawezi. Fei Toto ana 13, si ndio? Fei Toto hawezi. Juzi kacheza hapa kashindwa kufunga goli hata moja.
Basi shukrani sana.
Sasa.